Wajaluo. Sasa hivi naona this is stupidity kwa ukweli. Hii ni kama mchezo wa ujinga tu because alianza na atamaliza, both of them they are stupid kwa sababu of course najua Gachagua ali exaggerate a lot vile Wajaluo walikuwa wanauliwa, nobody talk about it ile wakati wa of course sijasema niko pande ya ninio hizo chama za sijui Ruto ama Raila, siwapendi wote. I just got straight to the point.
Thank you.
But the fact is that ukifikiria vizuri, watu ambao walichukua hii company ni wa Kikuyu kwa ukweli tu, tuache mambo mengi yani, let's go straight to the point.
Thank
So hao ndio wameleta hii problem yote kwa sababu hao walisema si, unajua those days hata Uhuru mwenyewe alikuwa akiongea kwa public, anaongea tu Kikuyu, aongee Kiswahili. Unajua kwa country kama ya Kenya we have two languages, Swahili and English. So as kama wewe ni mtu ambaye unafanya kwa parliament, hauko supposed kuongea kabila yako. It doesn't matter uko pande gani, yafaa kila mtu asikie kitu ambacho unasema. Sasa ukienda mahali ni Kijaluo, yule Mgiriama hawezi kukusikia, yule Mkikuyu hawezi kukusikia. Sasa hiyo ni kama ukabila. So the fact ni ile wakati Wajaluo kuwa nauliwa, sikusikia mtu amejitokezea, mtu akuwa anaongea in public. But we used to have this media, tulikuwa na hizi media bado, nobody was talking about it. And kweli, kwa ukweli ya Mungu, it was heavy. It was, hata sitaki kuongea kuhusu vitu. Okay, 2020, I don't want, sitaki kukueleza story yote. 2023, 2024 June, I was there vile maGen Z walijitokezea wakama mpaka yule babu ambao mnamuita Raila Odinga, jamani, kaa nyumbani, sisi tutatokelezea. MaGen Z wakauliwa, wakachukuliwa kwa gunia. The end of the day, what Raila did, alina direct kwa mkono na Ruto. Sorry guys, mtu ambaye ushasikia history yake alichoma watu kwa kanisa, such a person is not supposed to be even in parliament.
Thank you. Thank you. Thank you.
You got me? So mimi hata sielewi kwa nini mchagua watu wandazimu. Matiang'i amekuja hapa juzi, ametoka sijui kwa America.
Exactly.
Anakuja huko kati wote walikuwa wanapigana, he was not there. How come somebody just wake up one night and say, "Oh, Matiang'i ndio atakuwa president"? This is also another stupidity. So Kikuyu or Luos, yule ambaye lala jana akipewa 200 pale kwa nini, ile picha ukiangalia vizuri inaonyesha ni kwanza ni very sad picture, si kitu ya kucheka hata kwa Mkikuyu ama Mjaluo. It shows how heavy uchumi imekuwa mbaya mpaka anybody can take even €200 to sleep on the street just to get a piece of bread or, ama sijui kuisema, kizungu yangu si nzuri, doesn't matter, lakini nitajaribu vile naweza. So what I want to explain here, all and all, tuache mambo ya sijui yuko kwa Raila, kwa wote waende tu nyumbani. Mimi sitaki mtu yoyote hapo, wote ni waizi, wote wametuua na bado wanatuua. Uchumi imekuwa very bad and sad.
Wow.
Sahii schools hakuna skuli, they are closed. We don't have to think about Kikuyus and Luos, we just have to think about our future, kwa sababu sahii hata kama wewe unaongea unasema mimi niko pande ya Ruto, niko pande ya Raila, means wewe maybe una mtoto, kwa sababu mtu ambaye ako na wazazi na watoto bado wanaishi kwa hii dunia. Think about the future of those kids. Kumbuka, it's not about only one term. Hata akirudi bado Ruto, it will be kama sahii ni worse, nyinyi mtakiwe worse vipi? Which president gani ambao kila siku analeta president ambao ni walevi kwa nchi yake? Hata kama watu wampendi yule president wa Rwanda, lakini mimi sijai kuwa na president wa Rwanda analeta watu ovyo ovyo kwa nchi yake. Huyo yuko tu kwao, yeye ametulia. Lakini Ruto 24/7 kuikucha, mara sijui prince kutoka sijui wapi, mara sijui umalaya, umalaya, mbona anafanya umalaya mpaka hata kushinda mwananchi, mpaka mwananchi anakanyonyola. Sorry guys, but this is too much for this president ambaye anaitwa Ruto. Na mimi kitu nataka kusema kwa ukweli, hii upande ya sijui Ruto na Raila, wacha nikimalizia, mimi siwezi kwa upande ya mtu ambaye ameua binadamu wa mtu. Raila sasa amenyamaza, of course najua inachoma five times hajapata urais, which ambaye sitaki kuingilia. Mimi sikuwa hapo ile siku wakitombana na hizo group zao. I'm sorry guys, but the fact ni Raila yeye ni tumbo yake na Ruto yeye bado achukue chake. So this is kind of a cartels.
Na hao ni watu ambao wamejiweka kwa group au yeye ni kwa ufupi, these guys, they are not thinking about you and me. Mimi na tutashindana hapa kwa mtandaoni 24/7, but these people, they're living good, lavish life. Watoto wao wako nje wanaenda shule. Yeah, that is my opinion. The end of the day, tusiseme sijui kuna Mjaluo alala pale barabarani. Hata Mkikuyu pia huwa anapewa nini chakula na anaenda kushangilia the whole day, anarudi nyumbani ana pesa na anatoka huko. So it's about we are all equal. It doesn't matter sijui yule Mjaluo alilala jana, sijui just what we have to put our hands together ni we have to think about what happened 2024. Guys, hii ni sad. Sahi as I'm talking to you, kuna mtu anatafuta mtoto wake mpaka leo hajapatikana. You know how sad is this? Ama brother yake ama ndugu yake. Na mimi hata niliona hii movie ya juzi ya BBC London. Niliangalia, lakini nilianza kwanza nikaangalia nikaanza kulia, lakini nikaangalia yote nikasema mambo mengi zimefichwa because the reality I know so many things zimefichwa. Mpaka yule Millard Ayo, yule wa kutoka America, yule Mjaluo, yule ni one of the biggest in the CNN, ameambiwa siongee. So there is so many things we don't want to put it here mtandaoni. Mimi ningependa tu kwa ufupi, sisi wa Kenya hii mambo, unajua mtu ambaye anafanya mimi na wewe tutengane ni those government bad bad nini governors, sijui nani au kina Ruto. Ruto is just a, for me nitachukua kizungu mbaya, is just a fucking piece of shit. Amekuja anakula tu wa Kenya. Yani is a bad person. He came, amekuja kutumaliza. And so kwake yeye anaona rasa ile tunatukanwa. Sema leo kuwa mnanita Kasongo, yani hajali. This guy hajali. So sisi tukikaa mtandaoni sasa tunatukanana, ananunua sahii kwa mtandaoni, amenunua kila mtu ambao kila mtandaoni kuna watu wawili watatu kwa upande yake. Hao watu wamenunuliwa, watakuja hapa wajifanya 10 tena. Utapata mtu 10 tena na wewe ni Mkenya na unaishi Kenya. Yaani wewe ni Mkenya na unaishi Kenya na bado unaongea 10 tena. Kumamako nayo 10 yako tena. Hiyo 10 yako weka kwa tera. Nimemaliza na nimeisha. Hakuna 10 tena. Ruto must go, Raila must go, everybody must go. We need ama tuchukue tu basi JAHOME, maneno isha. Vile tuchukue JAHOME, mtu ambaye hajulikani.
Eh? Eh?
Tumweke president.
Eh.
Wewe ndo tunakupea President Latricia.
Jaom, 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 Jaom,
Eh? Eh. Hebu acha Ida.
Yeah.
wacha ni nini Trisha, ni Latricia.
Ida kuna swali. Ida kuna swali.
Yeah.
Eh, Lat,
Ida uko na swali.
Niko hapa sijai.
We
amekubali ni nini?
Na Ida kuna swali.
Latricia, simama basi president kama unataka.
Latricia, Latricia,
Amisi yes. Yeah, nasikia.
Latricia, thank you